Takriban wiki mbili sasa, habari kubwa ni tuzo za BET, au sio, ambazo zimefanyika siku ya jana pale Los Angeles, Marekani, kwenye ukumbi wa Microsoft Theater. Sasa hizi wiki mbili zote Watanzania na watu wapenda burudani duniani walikuwa wanazitazamia hizo tuzo baada tu ya washiriki mbalimbali, yani wasanii kuwa nominated kushindania kwenye vipengele tofauti tofauti vya hivyo tuzo. Lakini Tanzania sisi tuliwakilishwa na Diamond Platnumz ambaye yeye alikuwa anashindana na kina Wizkid pamoja na Burna Boy na wasanii wengine duniani kwenye kipengele cha Best International Act. Sasa kama unavyofahamu, hiki kipengele huwa washiriki wake wanakuwa ni wasanii kutoka nje ya Marekani. Yani ukiacha Marekani ile United States of America, wasanii wengi wa mataifa mengine yote huwa wanaingia kwenye kipengele kimoja tu ambacho kinaitwa Best International Act. Sisi Tanzania tulikuwa wenye bahati kwenda kushindana kwenye hicho kipengele ambao mwakilishi wetu Simba CEO wa Wasafi Media alikuwa ndo anaenda kutuwakilisha kwenye hicho kipengele cha Best International Act. Na kama unavyofahamu, Afrika Mashariki nzima hapakuwa na msanii mwingine ambaye ameingia kwenye hizo tuzo, ila tu Nigeria wao walitoa wasanii wawili, yani Burna Boy pamoja na Wizkid. Sasa jana ndo zimefanyika hizo tuzo ambapo Tanzania pamoja na juhudi tulizozionyesha za kumpigia kura Diamond, kumhashtag kwenye ma Instagram, kuposti picha zake na nini na kwenda kucomment kwenye peji za BET, lakini kwa bahati mbaya haikuwa bahati yetu, au sio bana? Diamond amekosa hiyo tuzo. Sasa Burna Boy ndo msanii ambaye ameichukua hiyo tuzo ya BET, yani Best International Act. Kama unavyofahamu, Diamond huwa ni mnyama sana, hasa inapokuwa sehemu ambazo kuna population. Jana alichokifanya ni kuingia na nguo za Kimasai, yani alikuwa amevaa kama Maasai warrior, yani unajua wale Maasai wakiwa wanaenda kupigana vita. Sasa Diamond alikuwa ameingia kwenye tuzo la BET na ilo vazi, na ndio vazi ambalo lilikuwa limemtofautisha yeye na watu wote walioingia siku ya jana kwenye ukumbi wa Microsoft Theater pale Los Angeles, Marekani. Diamond cheki alivyovalia hilo vazi na nini, watu kibao walimuomba Diamond kupiga picha kama unavyoona hapo ya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kitu kikubwa sana. Endapo kama angechukua hiyo tuzo angetangaza zaidi ya mara 100 taifa letu la Tanzania. Yani tu hapo amevaa tu anaingia kwenye red carpet kupiga picha na nini, lakini watu kibao wanatamani kupiga naye picha. Je, angechukua hiyo tuzo ingekuwaje? Watu kibao wange recognize hilo vazi alilovaa na taifa gani, ili baadaye waweze kuja kutembelea hilo taifa na waone nini ambacho linafanya hilo taifa na hilo vazi. Je, watu wote wanavaa hivyo nchi nzima au ni vazi tu la kabila fulani? Na pia wangetamani pia kufika Tanzania ili kuja kujionea Maasai wenyewe halisi wakivaa hilo vazi wanakuwaje, culture yao pia ipoje, si ndio bana eh? Sasa kwa haraka haraka ni hivyo, tuzo tumeikosa, Diamond amekosa hiyo tuzo, lakini Tanzania sisi tunaamini Diamond kwetu bado ni mshindi. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa na tunaamini kwamba Diamond hawezi kukata tamaa kwenye game yake, ila Burna Boy ndo amechukua hiyo tuzo. Kwa hiyo kila la heri Burna Boy, lakini usikate tamaa Diamond Platnumz, msanii wetu Tanzania ni moja, Simba Swahili Nation, au sio bana eh? This is Bizo Mission. Yo, I'm out.